Tulieni. Hii mahakama sawa sawa, na lazima muheshimu.
Ndio kabisa.
Yeah.
Ni kauli kutoka kwa hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam, Franco Kiswaga, akiwatuliza mshtakiwa wa kesi ya uhaini ambaye ni mwenyekiti wa CHADEMA Tundu Lissu anayejitetea mwenyewe kwenye kesi hiyo, pamoja na wakili wa serikali mkuu Nassor Katuga ambaye ndio anaongoza jopo la mawakili upande wa jamhuri ambao ndio walalamikaji. Hatua hiyo imejiri ndani ya ukumbi wa mahakama hiyo baada ya wakili wa serikali mkuu Katuga kuwasilisha ombi kuiomba mahakama kutokurusha mbashara mtandaoni pale ambapo jamhuri itawasilisha ushahidi wa shauri hilo ili kuwalinda mashahidi ambao mahakama kuu chini ya Jaji Hussein Mtembwa imeamuru watoe ushahidi pasipo kujulikana.
Mheshimiwa, tunachokiomba kiko kimetolewa na Mahakama Kuu, tusipublish. Ni amri ya Mahakama Kuu ambayo kwa utaratibu inaibind mahakama yako tukufu kama ambavyo tuliomba irejee mahakama hiyo. Hapa Mheshimiwa Jaji anasema wakati wa kusoma komito tusifanye publication. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yanaibind mahakama yako tukufu Mheshimiwa, sio kwa maoni ya mshtakiwa ati kwamba publication sio live stream. Hivi live stream sio publication. Mheshimiwa, sisi tunasema publication iliyosemwa pale ilimaanisha kuto kutangaza, ikiwemo kufanya live stream, kuandika kwenye magazeti kila sehemu kwamba kuna shahidi yuko Mbeya sehemu fulani na nini, regardless ya kuficha mtaa au nani. Mkoa hauwezi kuficha, lakini ule ushahidi wake tu unajua huyu fulani. Ukitangazwa ni rahisi identification.
Hoja hiyo ikapingwa na Tundu Lissu ambaye anajitetea mwenyewe mahakamani hapo akitambulika kama mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria, akiomba mahakama isikubaliane na ombi hilo kwani sio sehemu ya maamuzi ya mahakama kuu.
Hoja kwamba yasitangazwe, yasiwe live stream, ni hoja ambayo haijaamuliwa na jaji. Jaji hajaamua hivyo. Jaji amesema msitangaze kile kitakachoonyesha utambulisho, na hamwezi mkakitangaza hicho kwa sababu tayari mnatakiwa muwe mmeshaondoa majina, mmeondoa makazi, anwani na maelezo mengine ya kuwatambulisha. Kwa this prayer, hii hoja mheshimiwa, kwamba twende gizani ni hoja ya kutupeleka kwenye kangaroo courts, ni hoja ya kutupeleka kwenye star chamber courts.
Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Franco Kiswaga akaahirisha shauri hilo nambari 8607 mkwaju 2025 mpaka Agosti 18, 2025 kwa ajili ya kuzitolea amri hoja hizo kisha kusikiliza ushahidi wa jamhuri.
Kwa hiyo kikubwa hapa nitatolea amri juu ya maombi mlioleta upande wa mashtaka pamoja na mapingamizi yaliyotolewa na upande wa utetezi. Lakini tutaendelea na komito sababu ndio hoja hapa ya msingi iliyopo. Sawa sawa. Nafikiri nimeeleweka. Yeah. Kwa hiyo nitatolea amri juu ya hilo ombi la upande wa mashtaka na pingamizi la upande wa utetezi. Lakini baada ya hapo tutaendelea na komito.
Lissu anakabiliwa na shauri hilo dhidi ya jamhuri analodaiwa kulitenda Aprili 3, 2025.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.